Ramadhani Hasani ni dereva wa Uswahilini.
Hii kero ya bajaji kwenu imewaathiri kwa kiasi gani?
Kero ya bajaji imetuathiri kwa nani kubwa sana, kwa sababu bajaji wanasema haipangiwi nauli, inakodishwa, na kama inakodishwa, mbona yenyewe inapakia wanafunzi ni shilingi 500, wawili wapakitana 1000, alafu watu wazima wanawapakia 2000 kwa 1500. Lakini serikali aisi ikipakia 1000 tunaambiwa kwamba tunakiuka masharti ya LATRA. Je, bajaji ni usafiri gani na daladala ni usafiri gani?
Inawakwamisha kiasi gani katika shughuli zenu?
Inatukamisha sehemu kubwa sana, kwa sababu kama zamani tulikuwa tunaweka mafuta lita 10 kwa shilingi 30,000, sasa hivi lita 10 tunaweka kwa shilingi 40,000. Alafu tajiri bado anataka hesabu yake shilingi 50,000. Kwa hiyo unakuta unafanya kazi kubwa, tajiri na mafuta ndo wananufaika, sisi hatupati hela za kupeleka nyumbani za kukidhi haja za familia zetu.
Majina yanaitwa Eliaki Daniel Msuya, dereva wa Muriet. Sakata la bajaji na daladala imekuwa kero sana, kwa sababu kwanza bajaji zinaingiliana na daladala, zinapakia kama daladala, na isitoshe bajaji ni taxi. Kingine wamefika mbali, wamefikia mpaka wanakuja wanaingia kwenye vituo mahali wanapopakilia zenu, kuwauliza wanajibu maneno ya kashfa, na saa ingine wanatishia mpaka na mapanga. Cha kusikitisha, serikali hii, serikali yetu inakamia upande wa daladala, bali swala la bajaji walichukulia serious. Mfano mafuta sasa hivi yamepanda kutoka 60,000 lita 20 mpaka 80,000. Sio tu daladala tunaumia. Ukichukua nauli 1000, ukichukua na LATRA unaliwa 250. Hii serikali ya mama ni sikivu, ingetakiwa tuangalie si madereva daladala mkoa wa Arusha, kwa sababu hii kitu imekuwa ni kero sana. Alafu isitoshe bajaji hao hawapakiwa wanafunzi. Bajaji ya mama anakuja na mwanafunzi kwenye daladala, anamsukumiza mwanafunzi kwenye daladala, yeye anapanda kwenye bajaji. Mbaya zaidi hao wakichukua wanafunzi, wanafunzi wanachukuliwa 500 500, wale wanafunzi wawili wapakatanishwa 1000. Lakini dereva daladala akichukua 1000 inakuwa ni kelele.
Kwa jina naitwa Abduli Juma Ibrahim. Mimi ni mojawapo madereva bajaji, lakini mimi toka Alhamisi siko barabarani. Leo ndo nimetoka gereji nikawa naenda kuchukua mzigo wa mteja wa kupeleka Olasiti. Sasa nimefika hapa nimekutana na taharuki ambayo sikujua imeanza saa ngapi na ilikuwa imeratibiwa vipi. Nikiwa barabarani nimeshangaa tu watu wa ICE wakanivamia kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao wanabeba abiria kutoka hapa kwenda Uswahilini. Nikasema ndiyo, ni kweli kama nabeba abiria kwenda Uswahilini, lakini mimi kuanzia Ijumaa siko barabarani na hapa nilipo naenda kuchukua mzigo wa mteja hapo Ngarenaro nipeleke Olasiti. Wakang'ang'ania, wakadandia kwenye bajaji na kuipeleka depot. Lakini kwa ujumla mimi sijajua chochote kilichokuwa kinaendelea hapa. Umeona? Niathiri kwa sababu kama toka Alhamisi usiku nimepaki bajaji gereji mpaka leo ndo nimeitoa, alafu ije otherwise mpaka sasa hivi sijafanya kazi yote tokea Alhamisi, alafu nakutana na jambo kama hili, bado limenipa changamoto kubwa sana. Kwanza familia yangu bado, watoto wangu mmoja wapo ni mlemavu, lazima nimpeleke shuleni na kumfuata. Sasa hizi imekamatwa, naenda kumchukua kwa namna gani? Asubuhi nimeingia gharama za kukodisha bajaji nyingine mpeleke shuleni pale Makumbusho Kaloleni. Kwa hiyo ina maana nilikuwa napambana ili niweze kuondoa bajaji gereji ili ni jioni niwe na uwezo wa kumchukua, lakini mpaka sasa hivi ina maana kama imekamatwa hivi, sijui kwamba nini kinachoendelea na sijui utaratibu wa kuiondoa pale nini.
Majina anaitwa Edwin Jamraki, mimi dereva bajaji. Bana, hii situation ya kukamata bajaji inatuathiri kwa upande mkubwa, kwa sababu unakuta wengine yani hatupo kwenye vituo vya ambapo hivi vimenani, ambapo hivi vinatakiwa vinani tusimame. Sisi tumesimama zetu, tunaingia madukani kuchukua, unashangaa bajaji yako inachukuliwa bila sababu. Hiyo inatuumiza kwa sababu sisi tunaishi kwa kutegemea wateja. Hasa kama unachukua bajaji yetu na simu zinapigwa, unahisi kwamba sisi tutaishije, tutaendeshaje familia zetu? Wengine tuna watoto, tuna wazazi wanatutegemea. Sasa unasema sasa kama tukichukua bajaji sisi tutaishije? Si tukae waizi sasa? Baadaye mtu huyu aje achukuliwe kitu yake baadaye road, alafu uje useme mazingira yamekuwa cheche.
Wewe unapaki wapi bajaji yako?
Mimi napaki Uswahilini.
Na kwaje ukakamata?
Nimekuja hapa dukani kwa ajili ya kuchukua mizigo ya mteja. Sasa nimekuja nashangaa, narudi hivi nachukua, nashangaa bajaji yangu imechukuliwa. Yaani inasukumwa tu, kitendo ambacho mimi sijakubaliana nacho na sijui tatizo.
Mimi ni Fadhili.
Nimekuja na special kutoka Intel kule, maana nimepangiwa na LATRA kutoka kule. Nimemshusha mama mmoja hospitali, ameshuka pale vile. Jamaa mmoja alikuwa amevaa t-shirt nyekundu ameshika, nikamwambia hii ni special. Kanishikilia bajaji yangu akapeleka yadi. Kupeleka yadi, nimefika hadi pale nikamwambia nifuate uongozi wa LATRA. Mpaka sasa hivi sijapewa bajaji yangu. Ndio nasubiria bajaji hapa, na ile bajaji haidaiwi LATRA, kila chochote haidaiwi LATRA, haidaiwi. Iko hapo ndani.
Wewe unapaki wapi bajaji?
Mimi nabaki kule chini Intel. Nakuja mjini.
Kukamatwa kwako kumekuathiri kiasi gani?
Kutokufanya kazi kama sasa hivi hesabu wapi inadaiwa mpaka sasa hivi utapeleka wapi hesabu? Na isitoshe bajaji yenyewe ile ya mkataba inadaiwa hela mpaka sasa hivi.
Kwa majina anaitwa Juma Ramadhani, ni mdau wa usafirishaji. Ila mimi nilikuwa na ombi moja kwa serikali yetu, hususani mkoa wa Arusha. Hii kero ya daladala na bajaji imeshakuwa ni kero ya muda mrefu na inakosa kutatuliwa. Inakosa kutatuliwa kwa sababu gani? Daladala ukiangalia ndo ana haki ya kufanya usafirishaji kwa ruti, sawa, lakini bajaji wanasema ni chombo cha kukodishwa, lakini kwa kukodishwa kule sio hawafanyi kama kukodishwa, ila wanafanya kuingilia zile njia ambazo ni za daladala. Umeona? Sasa mi ombi langu lilikuwa ni moja, bajaji ziko nyingi, wangefanya kitu kimoja. Kama ni Uswahilini, bajaji za Uswahilini zipigwe mstari ambao unajulikana ni mstari wa wapi, wa Uswahilini, ili hata ikikutwa inafanya kazi eneo lile haitakuwa na kelele, na ipangiwe sehemu yake ya kupaki kwamba hawa bajaji wanatakiwa wapaki eneo hili, sawa, na daladala wapaki eneo hili, ila bajaji ziwe zina ruti yake, yani kama ni Friends Corner ianzie Friends Corner mpaka Dampo, sawa. Watenge kama ni bajaji 200 ziwe zinajulikana ni bajaji za Uswahilini. Kama ni Ngusero pia zipigwe mstari wake, sawa, zipigwe mstari wake ijulikane hizi ni bajaji za nini, za Ngusero. Kutakuwa hakuna usumbufu, kwa sababu sasa hivi unakuta bajaji ya Ngusero inakuja Uswahilini. Ukiangalia Uswahilini, yani bajaji ziko nyingi, ziko nyingi mpaka sasa inashindikana kwamba tunafanyaje. Umeona? Wazo langu ndio hilo. Kama serikali wataamua kulifanyia kazi, basi litakuwa ni wazo zuri sana, na huu mgogoro na imani utafanyaje, utakuwa umeisha. Ni wao tu wafanye maamuzi ya kufanyaje, ya kulitatua, kwa sababu mtu kama mtu wa daladala ana haki ya kulalamika, kwa sababu kodi yake ni kubwa kwanza, alafu kwenye ile njia ambayo anatakiwa yeye afanyie kazi bado anakutana na nini, na changamoto. Ina maana ni kwamba anashindwa kufanyaje, kufanya kazi. Ndio maana unaona kuna siku watu wanashikiana mpaka na mapanga barabarani, sawa, kwa sababu ya nini? Ya hizi. Ina maana ni serikali tu ya mkoa wetu tunaiomba, na imani ni sikivu na inaelewa nini watu wanataka. Wakae chini na hao watu, kama ni bajaji zipigwe mstari kulingana na zile barabara ambazo zina uhitaji wa kufanyaje, wa kwenda, kutakuwa hamna mwingiliano.
Ni mwenyekiti wa madereva bajaji wilaya ya Arusha mjini. Kwa leo zoezi linaloendelea hapa ni LATRA wako kwenye ukaguzi wao, lakini wametushirikisha si watu wa bajaji, viongozi wa bajaji na wadaladala, kwa sababu ya kuwaondoa kwenye yale maeneo ambayo kwa kweli madereva bajaji wanapaki maeneo ambayo sio rasmi, wana maeneo yao, wana vituo vyao. Eneo hili la kwa Dr. Mohamed Posta mpaka Kilombero ni baadhi tu ya bajaji ndio zipo, lakini wamehamia, wamekuwa ni wengi sana kiasi kwamba wanazuia barabara, wanapitika kwa shida. Sasa zoezi hili ni la kuwaondoa warudi kwenye maeneo yao ya kawaida walioyazoea. Kwao ni zoezi ambalo hata wao wanalijua, kwa sababu taarifa hizi sio za ghafla. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti nimekuwa nikiwaambia kila mara, ondokeni hapo, kuna malalamiko ya kuzuia barabara, lakini ni kweli pia barabara ni nyembamba sana, wanaizuia. Kwa hiyo zoezi linaloendelea ni zoezi ambalo hata si viongozi tunalijua, pia madereva bajaji wanalijua. Kwa wale wanaopita asubuhi sana hapa mida ya saa 2 saa 3, kero mnaiona hii barabara inakuwa na foleni kubwa sana kuanzia mataa ya Kilombero hapa mpaka hii kona ya Posta kwenda Krokon, pamekuwa na foleni kubwa, ambao mojawapo ya watu wanaoonekana wanaleta ile foleni ni watu wa bajaji. Kwa hiyo tuliomba madereva wenzangu waondoke ili eneo, lakini kwa namna fulani wanakaidi. Kwa hiyo sio wote, ni wale wanaokaidi tu ndio wanaondolewa, ila anayepita na mambo yake azuiliwe, utaratibu unaendelea.
Naitwa Musa Njuga, mwenyekiti umoja wa madereva daladala mkoa wa Arusha. Ni kweli ndugu mwandishi, kama mnavyoona bajaji Viongozi wa bajaji wapo pamoja na sisi pamoja na wenzetu wasimamizi wa sheria, na maanisha LATRA. Ni kweli tunapambana kwa ajili ya kuzikamata hizi bajaji kwa sababu wenzetu sasa wamevuka mipaka. Kimsingi washatutoa kwenye njia zaidi ya 7, na sisi tumeamua tuwaachie huko kabisa, na tulikaa kikao kwa amani tukakubaliana kwamba kwenye hizi njia 7 endeleeni kutoa huduma nyinyi huko, na sisi kama daladala tutatoa huduma kwenye njia ambazo zimebakia. Ni takriban barabara 11 tu ndio wametuachia sisi. Lakini pamoja na hivyo wenzetu wamezidi kuongezeka siku hadi siku, mwisho wa siku wanatoka kwenye maeneo yao wanazidi kuvamia kwenye maeneo yetu. Kama mlivyoona sasa hivi wametoka huko wanakuja mpaka hapa tunasema kwa Dr. Mohamed, ambapo hapa ndio magari ya Uswahilini, magari ya Moshono na Njiro ndipo yanapopakilia. Lakini na wenyewe wametoka huko wamekuja kwenye maeneo haya ambapo sasa kimsingi ni ugomvi kati ya madereva daladala na wao. Lakini ukiangalia sasa hivi daladala inakaa takriban masaa 2 hadi 3 ndio lianze kupakia. Lakini wenzetu kwa sababu wanapakia abiria watatu wanne wanaondoka, ni rahisi kupata abiria. Kwa hiyo sisi ufanyaji wa kazi umekuwa ni mgumu. Nafikiri hata juzi tulivyokuwa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kumuelezea changamoto zetu pamoja na ya nauli, lakini tukamueleza pia kwamba hii nauli haitoshi kwa sababu ya mwingiliano wa bajaji, mzunguko, ufanyaji wa kazi umepungua. Ndio maana unaona na sisi tunang'ang'ania kuchukua elfu elfu. Lakini kama mtasimamia swala la bajaji, sisi 700 tunaamini kabisa itatulipa na tutafanya kazi bila manunguniko. Mkuu wa wilaya akaahidi kutuita tena tarehe 29 ya mwezi huu kwenda kukaa watu wa bajaji, sisi pamoja na jeshi la polisi pamoja na LATRA kuona namna gani bora ya kuweza kuondoa wenzetu wa bajaji sehemu zetu ili na sisi tuweze kufanya kazi. Lakini baada ya kusikia hivyo, wenzetu wa bajaji wamekuja wakasema sasa zile sehemu ambazo ni kero tushirikiane kuwaondoa hawa vijana ili na nyinyi mfanye kazi kwa amani na sisi tuweze kufanya kazi. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo mnatuona tuko barabarani kwa ajili ya hizi operation ndogo ndogo za kupambana na wenzetu wa bajaji.